Fanya hizo shughuli na tunaamini kabisa MWAKINYO itakuwa ni sehemu ya kubadilisha sasa mchezo wa ngumi kinidhamu, kwa sababu tumeona kuna matukio mengine ambayo yalipita huko zamani. Watu watoka wanasema sijui mabondia wanafanya matukio haya, matukio haya, matukio haya. Mwisho wa siku sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tuko macho kwa kila tukio ambalo litakuwa linatokea. Tuko macho kufuatilia kwa sababu tuna wadau wengi ambao wako ndani affiliation ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kuna makocha, kuna mabondia wenyewe, kuna marefa na wengine ambao wako humo ndani. Wote tunawaangalia kwa jicho la karibu sana. Wale ambao wataenda kukiuka zile taratibu, basi hatua kali za kisheria zitafuatwa. Kwa hiyo taarifa ni hiyo ambayo nitaka kitoe kwenu kutoka kwenye idara ya habari na masoko, na mimi nikiwa mkuu wa kitengo cha habari na masoko. Hii habari nitaka kuileta kwenu muweze kufahamu kwamba MWAKINYO kuanzia sasa hivi tunatamka kwamba yuko huru sasa kwa mapambano yote, kwa taratibu zote za ambazo zakafanya za kimasumbwi. Sisi tupo radhi kushirikiana naye na tutashirikiana naye na tunamruhusu na tutamtakia kila laheri ili aweze kufanikiwa kwa yale ambayo anayatarajia kuyafanya. Mara baada ya kusema hayo, kama kuna swali lolote waandishi wa habari. Naam, asante sana Zuberi, ni swali zuri sana. Kama ambavyo nimezungumza kwamba aliomba msamaha, ile ilikuwa ni hatua ya kwanza na ya muhimu, na sisi kutoka hapa kama chombo ambacho kinasimamia ngumi za kulipwa Tanzania ni hatua ya pili ambayo tumekuja sasa kutoa taarifa. Maanake asingeweza kuitisha hata mkutano wa waandishi wa habari bila kupata kauli kutoka kwetu kama chombo kumruhusu sasa kafanye ngumi kwa maana ya matukio yake mengine ambayo yanahusiana na ngumi za kulipwa Tanzania. Sasa kwa hilo ambao umelisema, nadhani tunarudisha sasa kwa MWAKINYO, kwa sababu yeye ni bondia mkubwa ambaye amekuwa kioo cha watu wengi, cha vijana wengi kuona kutamani kufika kama alipofika MWAKINYO. Kwa hiyo sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tunaliacha kwake sasa, kwa hekima ile ile ambayo alifanya ya kuja kuomba radhi, na kwa hekima hiyo hiyo atarudi kwa njia tofauti au kwa njia ambayo yeye ataona inafaa. Kwa sababu kubwa ni kwamba MWAKINYO anajua ana mashabiki wengi na kuna mashabiki ambao aliwagawanya. Kuna wengine walimuelewa, wengine hawakumuelewa. Sawa, zile negative ambazo pengine mashabiki zake walikuwa wanazisema au wanamsifia, anaweza karudi akaziweka kwa pamoja kwamba sasa twende na safari hii. Sasa hilo tunamwachia MWAKINYO kama bondia mkubwa, najua atachukua hatua mwenyewe kwa namna ambayo atakuwa anaona inafaa, ataweza kupeleka kwa watu wake ambao angependa tu wakae kwenye chungu kimoja. Nianze na swali lako la pili, nadhani ndo zito sana. Kutoa mwanya kwa mabondia, mtakuwa mnafahamu au mtakuwa mnakumbuka nilichokizungumza hapa kwamba hiki ambacho kimefanyika kwa MWAKINYO hatutarajii kitokee tena kwa mabondia wengine ambao watategemea wafanye kosa kwamba wataomba msamaha. Tumetoa msamaha kwa MWAKINYO kwa sababu yeye ni bondia mkubwa pia, amejitambua, amewahi mapema na ameomba maridhiano kutokana na tukio ambalo lilitokea. Kwa hiyo kile ambacho MWAKINYO alikifanya ndicho ambacho kimemsaidia hasa kufikia hapa alipo. Lakini pia Baraza la Michezo la Taifa BMT nao wameshiriki kuhakikisha kwamba maridhiano yanakamilika, lakini bila kusahau PAF Promotion ambao walikuwa wanahusika pamoja na MWAKINYO kwenye sakata moja, nao walikuwa kwenye kikao ambacho kiliridhia sasa kwamba MWAKINYO asamehewe. Hayo mambo mengine ya PAF kuhusiana na kulipa kama ambavyo uliza swali lingine, si nani ni wadau gani, hayo ni mambo mengine. Sisi tunazungumzia kuhusiana na TPBRC, yale maamuzi ambayo tumezungumzia kwamba tumemfutia adhabu ya mwaka mmoja pamoja na kulipa milioni 1 ambayo tulitoa tarehe 5 Oktoba mwaka 2023. Kwa hiyo hiyo ndo adhabu ambayo sisi kama TPBRC tumeweza kuiondoa. Kwa hiyo kama kuna mambo mengine nao wana nafasi zao. Zile ni kampuni ambazo pia nao zinasimama kwa upande wao, wana utawala wao na miongozo yao, lakini kwa TPBRC ni hiki ambacho tumekizungumza kwa kumwachia MWAKINYO sasa aendelee na majukumu yake ya masumbwi, kwa sababu lengo kubwa ni kufanya masumbwi ya shine, na tuna programu nyingi sana za kuweza kufanya na wana masumbwi, akiwepo mtu kama MWAKINYO na masumbwi wengine. Kwa hiyo MWAKINYO tunataka iwe mfano kwa mabondia wengine.
Kwamba tuko serious kama ambavyo nimesema, lakini pia kwamba kile ambacho kimefanyika kwa MWAKINYO mtu mwingine akikirudia akikifanya inawezekana kisiwe na maridhiano, kwa sababu isije kawa ni mtego kwamba mbona MWAKINYO alifanya kitu fulani na mimi nenda nikafanya. Hapana. TPBRC kwa sasa hivi tuko serious. Tunajua kuna uongozi mbalimbali zimepita za TPBRC, si ndio? Zimefanya mambo yao makubwa sana, lakini kwa hatua hii ambayo tumefika chini ya uongozi wa Rais cha Urembo Palasa, tumeamua kwa dhati kabisa kuona ngumi zinasonga mbele, na kusonga mbele huko hatuwezi kuwaacha mabondia kuwa na nidhamu. Lazima mabondia, wadau wote wa masumbwi ambao wanahusika na masumbwi lazima wawe na nidhamu. Kwa hiyo kumfungia mtu isichukuliwe kama ni kumkomoa. Kumfungia mtu kuna kanuni ambazo zipo ambazo sisi tunazifuata, kanuni na taratibu na sheria na katiba ambazo zinaruhusu sasa nini kifanyike mara ya mtu fulani kufanya. Kwa hiyo kikubwa ambacho ningependa niwaambie wanahabari mtusaidie kuambia. Kuna wakati ambapo wanahabari mnapata nafasi ya kuzungumza na mabondia kwa